Habari.
Vipi?
Safi mzima.
Bana, namshukuru.
Nilikuwa nauliza kwa Baba Asumani ni wapi? Maana
Kwa Basmani, umeona hapa? Unaenda mbele hapa, umeona? Fika mbele kuna bonde. Kwa hivi. Lakini hapa kati hapa sister, pabaya sana.
Umefika saa ngapi?
Hapa mbele kuna vibaka wengi sana vibaka. Kwa hiyo kama inawezekana unaweza kukusaidia wewe, ungechukua vitu vyako hivi ungevua ungeweka kwenye pochi.
Sikiliza, mimi niko na kibao cha Mzee Jose hapa.
Ukivuka tu hapo ukifika kule mbele utaendelea kutumia na vitu vyako.
Kuna kibao cha Mzee Jose hapa nakuja, nisubiri uwanjani hapo.
Kaka, mbona huyu anapita anaongea na simu?
Ah, sister, wewe unamjua yule anaongea, unamjua? Ah, basi kama mimi nakuona nakusaidia wewe, kama unaona mimi basi nenda naye.
Hamna kakaangu, mimi nashukuru kwa sababu wewe unijui wala mimi sikujui, ila nashukuru sana kwa kunisaidia.
Ndio weka vitu vyako humu, ukifika hapo mbele utaendelea kuvitumia, ila huu mtaa haufai.
Basi nashukuru kaka yangu, asante.
Weka vitu vyako humu uende. Afu yaani wewe una bahati sana sister kukutana na mtu kama mimi. Juzi tu kuna mama mmoja hapo kaibiwa pia akapigwa mabapa panga kweli. Weka simu sijui nini saa zako weka humo.
Kweli?
Mimi nakwambia huu mtaa haufai, mimi nakwambia sister. Ah, yani huu mtaa yani wewe da wewe acha kabisa.
Asante kakaangu, nashukuru.
Yaani yote unashukuru umekutana na mimi. Yaani
Asante kakaangu. Umesema kwamba kwa nanili ni wapi? Yani
huyo mzee si hapo umeona? Ukishafika hapo unavuka bonde. Ukishavuka bonde unakata nyuma kwa mama yake, mza shangazi yake, dada yake, mza baba yake, babu, kutoka jumba yake wa mwisho kwa hapa nyuma. Kwa ile nyumba yenye chipi chipi nyeupe kwa hapa pembeni ndipo panapokaa mzee Mjofu.